Hivi? Kwa sababu ndugu zetu wametuchukia sisi, ndio chanzo cha hilo tatizo. Kwa hiyo lazima kama mamlaka mnahitaji utatuzi wa hili jambo, tuambiane ukweli kwamba tutafute tatizo ni nini, tatizo ni nini, na kila mtu anajua tatizo. Ndio maana mtu anapoongea watu wanasema usiongee bwana, utatekwa, utatekwa, utatekwa. Hiyo tayari ni tatizo pia. Umenielewa mheshimiwa?
Hatuwezi kupuuza yalitokea kwa ajili ya uchaguzi, lakini ni mambo ambayo yapo, ni mambo ambayo tunaishi nayo. Tukisema tuyapuuze yatakuja kutusumbua tena, lakini tukijikita kwenye 4R 4 za Mheshimiwa Rais, tukaweka misingi, tukaweka namna gani tunaweka mikakati ya kuzitekeleza, litatusaidia kuondokana na haya matatizo.
Tunawapoteza vijana kama hawa, tunajisikia amani sisi wazee? Je, ni heri kuwapoteza vijana tukabaki sisi wazee? Hili taifa litasonga? Je, ili jambo likiendelea likawa endelevu, tutajisikia amani? Tanzania ndio kisiwa cha amani. Hata wenzangu wanaofuatilia, amani ipo Tanzania. Tumeona hekima, busara, tumechoka, tumejaribu ujinga, tumeona matunda ya ujinga. Haya sasa tumevuna. Je, tunaona nini? Tunajisikiaje?
Mimi siamini kwenye kumnyang'anya mtu haki, na ndio maana mtaona hata napoongea na halmashauri zenu ninawaambia mtazamo wangu wakati wote kwamba kama mimi nalima mahindi, naona sio haki yako wewe kunikadiria nilipe shilingi ngapi, maana mahindi ya kwangu. Na haki huinua nini? Kwa tusiache kuizungumza nini? Kwa nafasi yetu sisi kama watu wa mkoa wa Njombe tutaendelea kuitimiza hiyo haki, lakini lazima tuliweke taifa letu kwenye maombi na tuweke dhamira mambo haya yasijirudie kwetu kama taifa. Najua tunao watu wengi sana ambao kwa namna moja ama nyingine wana maumivu makubwa ya wapendwa wao, ya ndugu zao, marafiki zao, watu waliosoma pamoja. Kila mmoja ana maumivu yake, na kama kuna watu ambao wamepata madhara hayo kwenye mkoa wetu wa Njombe, mimi kama mkuu wa mkoa nawapa pole nyingi sana.